Karibu katika Jamii Leo ili kukuweza kukuangazia yale yaliyojiri siku hii ya leo katika mtandao wetu wa JamiiForums. Jina langu ni Hasna Ali.
Mimi naitwa Ramadhan Goda na moja kwa moja tuanze habari yetu ya kwanza siku hii leo ambapo inahusiana na EWURA kutangaza bei mpya za mafuta.
Tunaambiwa kwamba mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetangaza bei kikomo za bidhaa za mafuta ya petroli nchini zitakazoanza kutumika Jumatano tarehe 2 Novemba mwaka 2016 ambapo ni leo hii.
Ni siku hii ya leo ambapo bei hizo zinaanza kutumika kwa mujibu wa EWURA. Habari hiyo ikiendelea kusema kwamba bei za jumla na rejareja za mafuta aina zote, yaani petroli, dizeli na mafuta ya taa zimeongezeka, ambapo bei ya rejareja ya petroli imeongezeka kwa shilingi 33 kwa lita sawa na asilimia 1.80. Dizeli imeongezeka kwa shilingi 21 kwa lita ambayo hii ni sawa na asilimia 1.25, na mafuta ya taa yameongezeka kwa shilingi 11 ambayo hii ni sawa na asilimia 0.64.
Ni bei za mafuta hizo ambazo zilizoongezwa na mamlaka hiyo ya mafuta. Na tukielekea katika takwimu ya maoni jumla ya 3200, mtazamo wa jumla asilimia 80 wanasema huu ni mwendelezo wa matukio ya kuwasomesha namba wananchi, na huku asilimia 20 wanasema kupanda kwa bei ya mafuta ni kawaida.
Naam, hivyo ndivyo zinavyoonyesha takwimu zetu katika habari hiyo. Na tukaenda tukaangalia sasa baadhi ya maoni, tukianza naye Prosper Juma anasema kwamba kupanda na kushuka kwa bei ya mafuta hakukuanza leo, jambo la kawaida. Tena safari hii yamepanda kidogo sana, kwani kuna wakati yalipanda kwa shilingi 100.
Akifuata naye mdau mwingine huyu ni Masa Mregan anasema ngoja nianze mazoezi ya kutembea, nauli zikipanda mara mbili niko fiti kwa mwendo mwanzo mwisho.
Ndivyo anavyosema yeye kwamba nauli zikipanda anakuwa yuko vizuri kuweza kutembea. Ni habari yetu ya kwanza hiyo tukiwa tunamalizia hapo, lakini kwa upande wa habari ya pili tunaelekea huko nchini Uganda ambapo Rais Museveni akifunga chuo cha Makerere kwa muda.
Rais Yoweri Museveni ameamuru kufungwa kwa chuo kikuu cha Makerere baada ya kuwepo mgomo unaowajumuisha wahadhiri na wanafunzi. Rais alisema hatua hiyo imechukuliwa ili kuhakikisha usalama wa watu na mali zao.
Hii ni baada ya majaribio ya baraza la chuo la kumaliza mgomo wa wahadhiri siku ya Jumanne kwa kuahidi kuwalipa posho ndani ya mwezi mmoja, hii ikiwa ni baada ya mkutano wa dharura.
Ni habari hiyo kutoka nchini Uganda. Na katika takwimu kuhusiana na habari hiyo tunaona maoni jumla zaidi ya 5200 na mtazamo wa jumla asilimia 75 wanashauri matakwa ya wahadhiri yatimizwe na si kufunga chuo, na huku asilimia 25 wanashangaa rais kuingilia suala hilo lililo ndani ya uwezo wa mkuu wa chuo.
Naam, hivyo ndivyo zinenavyo takwimu zetu katika habari hiyo kutoka huko nchini Uganda. Tukaangalie sasa baadhi ya maoni ya wadau. Menrad anasema, ni Menrad Mutashobia huyu, anasema kwamba kufunga chuo sio suluhisho, atimize matakwa yao haswa na sio kuleta propaganda zisizokuwa na kichwa wala miguu. Mungu anamuona ati.
Ni maoni yake hayo. Na akifuatia Sofia Uhahula anasema afunge tu, utulivu ni muhimu kuliko hicho chuo. Machafuko yakitokea nani atapona?
Ndivyo anavyohoji Sofia hivyo, na moja kwa moja hoja yake ama mchango wake unapeleka katika habari yetu ya tatu. Na hii si habari sasa, ni kwa kipengele cha hoja, ambapo hoja hiyo inahoji hivi: ni kweli miti hujongea au kuwasiliana na kuna aina fulani ya miti ina miujiza?
Ni hoja hiyo siku hii ya leo ambapo kuna maneno huzungumzwa hususan na wakataji wa miti ya kuchomea mkaa. Hawa jamaa wanasema kuna baadhi ya miti ni mwiko kuigusa, na ukigusa kuna mambo yanaweza kukupata ikiwemo kupata hasara katika hiyo biashara ama kifo.
Anasema kwamba bado najiuliza sana, ni kweli miti inaongea, inajongea, pia inashirikiana? Kwa wenye uzoefu wa biashara za mbao na mkaa mtakuwa na majibu mazuri.
Nawe una majibu gani?
Mimi sio mfanyabiashara.
Katika takwimu maoni jumla ya zaidi ya 400, mtazamo wa jumla asilimia 95 ya wachangiaji wanasema ni kweli miti ina maajabu yake, na huku asilimia 5 wanasema hizo ni imani tu na zinafaa kupuuzwa.
Kwa upande wa takwimu huo, tukaangalie sasa kwa baadhi ya maoni ya wadau wetu, tukianza naye Mjinga Mimi anasema kwamba ni jina lake hilo mtazamaji, Mjinga Mimi anavyoitwa hivyo. Ndio maajabu yapo, anasema ndio maajabu yapo sana, haswa kwenye miti mikubwa kama mbuyu. Utakuta ukiukata ujipange kweli. Ujipange kweli kweli, unaweza ukaondoka na wewe au ukashangaa nyuki hata walipotokea hupajui.
Akifuata naye Tutor B anasema ni kwamba chunguza mti na ndege. Mti mbaya ndege huwa hatui wala kujenga kiota humo. Mpanga uzazi ni mfano wa miti ya hovyo.
Unajua mtu anaitwa mpanga uzazi?
Hata siufahamu.
Tutamuuliza mdau wetu. Na hapo ndipo tunafikia kikomo ama kuweka nukta katika Jamii Leo kwa siku hii leo. Mimi naitwa Ramadhan Goda.
Na mimi ni Hasna Ali, bali ni kusihi tu usikose kuendelea kufuatilia habari mbalimbali za katika mtandao wetu wa JamiiForums na katika baadhi ya mitandao yetu ya Twitter, Facebook, Instagram, YouTube kwa kuandika tu JamiiForums.